Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Yaliyojiri mchana leo ni kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu Kusini, maeneo ya Uvira, katika kijiji cha Sange. Ikumbukwe Sange ni sehemu ambapo waasi wa AFC M23 walikuwa wakishikilia takriban miezi 5 sasa. AFC M23 walikuwa hapo Sange wamepashikilia. Purukushani kati ya waasi hao na jeshi la taifa FARDC ambao wanaungwa mkono na wazalendo. Kumbuka wazalendo hawa ni wananchi, ni vijana ambao walijitoa kwa hali na mali kwa kutetea nchi yao isianguke kwenye mikono ya adui. Sasa takriban wiki 2 mapambano yalikuwa makali katika sehemu hizo, Sange, Kabunambo, Runingu, Bwegera, Remera. Inaonekana waasi hao walipata hasara kubwa sana, maana kama hawajapata hasara huo wanakuwaga wako ngangari, wanajiona waume kabisa, wanaume, ila wakishapata hasara hivi wanakuwa wanasema tumeondoka, tumeachia mji huo kwa kufuatana na mazungumzo ambayo tunaendelea na serikali. Ikumbukwe hata Uvira pia walipata kipigo kimoja cha mbwa koko hadi wakaamua kuondoka sehemu hiyo. Strategy zao zote zimeshajulikana, mambo yao yote ambayo wanafanya yameshajulikana. Ukisikia sehemu waasi wamejiondoa bila kupiga risasi, jua hiyo sehemu wamepata hasara moja ya kutosha. Wazalendo na FARDC leo wameingia katika kijiji cha Sange, wamekomboa kijiji cha Sange. Wananchi wamefurahi vya kutosha, wameserebuka, wamecheza kweli kweli kwa kukaribisha wandugu zao kuingia sehemu hiyo, maana walikuwa na taabu, taabu moja ya kutosha. Sehemu ambao waasi wanakamata hakuna cha kusema, yaani nyinyi wote mnaangaliana tu, hamna cha kusema, hamna kufyotoa mdomo wake. Wazalendo wameingia sehemu hiyo, wananchi wamepiga shangwe, wamepiga mayowe kwa kuwakaribisha kama tumekombolewa, tumetoka kwenye utumwa. Na kuna watu ambao wanatumikia waasi kwa visenti vidogo vidogo. Waasi wakiondoka na wenyewe moja kwa moja wanaondoka. Hapo inaonyesha kazi ambayo mlikuwa mkifanya na waasi hao mliambulia patupu. Mmesaliti nchi kwa sababu ya vipesa vidogo vidogo. Kuna slogan moja ambayo wakongomani wanaitumia, ne jamais trahir la patrie. Mtu yoyote anasaliti nchi, huyo ni adui namba moja. Grand Lac 1 TV tumepiga kambi hapo Sange kwa kuwaletea habari muhimu, habari ambayo iliyokamilika, habari ambayo haina shaka ndani mwake. Hii si nyingine, ni Grand Lac 1 TV. Kwa kuunga Grand Lac 1 TV mkono, tunakuomba kitu kimoja tu. Subscribe channel yetu hapo ya WhatsApp Grand Lac 1 TV, TikTok Grand Lac 1 TV, Instagram Grand Lac 1 TV, Snapchat Grand Lac 1 TV, Facebook Grand Lac 1 TV, YouTube Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa umetuunga mkono asilimia 100%. Huo utakuwa msaada wako mkubwa sana kwetu sisi, na sisi tutasema asante.
Kivumbi na jasho leo.